Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. Imenichukua hii nafasi ili nikuje niongee. Nakumbuka hayati Raila Amolo Odinga akiwa bado hajaaga dunia, kuna msemo ambaye alisema inajiitwa vifaranga wa kompyuta. Sasa tunaona vifaranga wa Raymond Omolo wameshajitokeza, wakisharushiwa mahindi wakuje waanze kumkejeli Gladys Wanga na kumtukana matusi. Mimi nataka niseme hivi, mimi siwezi linganisha Raymond Omolo na Gladys Wanga. Gladys Wanga ni mwanasiasa, Raymond Omolo ni mtu ambaye yeye wa ofisi, na Raymond Omolo hata babake alimpinga Raila Amolo Odinga, na hata pia Raymond Omolo pia alimpinga Raila Amolo Odinga. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimefanya Raymond Omolo ameinuka. Na mimi nataka niseme hivi, hawa watu ambayo wanatumika, huyu Raymond Omolo, Raila Amolo Odinga akiwa bado ako ngali hai, kulikuwa na matanga, I think ilikuwa Homa Bay, mahali Babu Owino watu walipomsifu. Baada ya Babu Owino kuondoka, Raymond Omolo alibaki akisema who is Babu, ndo akuje hapa hivi ati anakuja kuharibu matanga watu wakimsifu. Raymond Omolo vita zake zilianza na Babu Owino, saa hii amegeuza ni Gladys Wanga. Wacha niwaambie, when deal is good think twice. Nyinyi ambaye mnapatiwa mahindi na Raymond Omolo ili mkuje muanze kutukana viongozi wengine, mujiulize sana na mufikirie sana, mujifikirie sana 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 sana, kisikuje kuwaramba hapo mbele. Raymond Omolo yeye ni wa UDA, na Raymond Omolo sio yeye amelete maendeleo kule Homa Bay. Hakuna mahali Raymond Omolo ati yeye alifanya MOU na Mheshimiwa Rais Ruto. MOU ilifanywa na Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa bado ako hai. Sasa hii Raymond Omolo anataka kujificha, unaona, atumie hiyo mbinu. Mimi nawaambia na nawafungua macho nyinyi ambaye ni vifaranga vya Raymond Omolo, mumemwagiwa mahindi ambaye ni pesa, mkuje muanze kutukana Gladys Wanga mpaka unapata hata mpaka mimi nashangaa sana. Tamaa ni dhambi na dhambi ni mauti. Tamaa ni dhambi na dhambi ni mauti. Sahii sasa Gladys Wanga ndo mnatukana kwa sababu mumemwagiwa pesa na Raymond Omolo. Wale wote ati sasa sahii mimi nashangaa sana, eh? Sahii mimi najiuliza, eh? Mbona musikuwe na ile stand? Sahii Gladys Wanga amekuwa mbaya, na mimi wacha niwaambie, Gladys Wanga atabaki kukuwa Iron Lady. Maana Gladys Wanga yeye ni mwanasiasa, ndo akuwe governor. Gladys Wanga alifight. Kulikuwa na kina Kidero mabilionea, but wote aliwaweka chini, Aliwaweka chini kina Kidero. Sasa mimi nasema hivi, mtamtukana Gladys Wanga, mtamharibia jina, at the end mtakuja kusema I wish I knew. Huyu Raymond Omolo ambaye anatumia pesa za serikali kugawagawa watu huku nje ili waharibie Gladys Wanga jina, mimi nawaambia there is a time itakuja kufika and you will regret, you will cry, mtakuja kulia, mtasema better Gladys Wanga mara mia than huyo Raymond Omolo. Mzungu mwenye alisema when deal is good think twice hakukuwa mjinga. Mbona Raila Amolo Odinga akiwa ako hai Mbona Raymond Omolo hakuwa anafanya hivi? Mbona sasa ile Raila ameshakufa ndo Raymond Omolo anafanya hivi? Mimi wacha niwaambie, na hii mweke kwa akili. Hiyo kingship ambaye mnapigania itatoka tu kwa familia ya Oginga Odinga, haitatoka kwingine. Hata kama Raymond Omolo ati sasa unataka tuende ukuwe msemaji wa watu wa Nyanza, my dear friend, hiyo sahau, sahau, sahau. Hizo pesa unatumia utakuja kulia hapo mbele, maana hiyo kingship mahali itatokea hata utaamini, na inaweza toka hata kwa wajukuu wa Raila. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, tumia pesa wewe, tumia, but at the end utakuja kuregret. Mwaga kabisa, wamwagie wakule wakikusifu, wakitukana mpaka Gladys Wanga na viongozi wengine. But mimi ninajua uongozi wa Farao haukudumu. Hata kwa Biblia alikuwa dikteta, alitumia pesa, alitumia kukandamiza watu. At the end God alimdestroy. Na mimi najua, jaribu tu, endelea kuharibia Gladys Wanga jina, mumuharibie, at the end mtakuja kupata mlikuwa mnafanya kitu bure. Mimi nasema hivi, Gladys Wanga yeye alitembea na Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga ni mwanasiasa. Gladys Wanga ni Iron Lady. Gladys Wanga amedeliver kiti ya Kasipul yenye mlikuwa mumemwekea kama trap, kama mtego, kama test. Akapita hiyo test ya Kasipul. Sasa hii mumetafuta tena njia zingine. You will never succeed, Gladys Wanga. Huyo ni Iron Lady. Ye ni mtu alifunguka macho mapema, anajua kupanga ground, ni crowd mover. Gladys Wanga ako na sauti, sio kama huyu amenyamaza atumie sauti za wanajakaranda. Gladys Wanga anaweza jipigia sauti na watu wakuje wamsikize. Wacha huyo mwenye anatumia sauti za wengine ndio watu wamsikize. Jitokeze kama wewe ni mwanaume Raymond Omolo, pia wewe toa sauti tuone kama hata watu 10 watakuja mkutano yako. Wacha kutumia pesa za serikali eh? Kama unajiona wewe ni mwanasiasa unamshinda Gladys Wanga eh? Jitokeze tukuheshimu. Gladys Wanga hatumii sauti za watu, sauti yake imetosha na watu wakuje wamsikize. Mbona wewe unatumia sauti za wengine na sauti za pesa? Bwana, kucheza na Gladys Wanga ni kama kucheza na wembe na itakukata.